Hii hapa ni video ambayo imeibua hisia kali sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Zari, lakini pia watu wengi wanasema Zari sasa hivi ni kama umezidisha hivi. Unajua kwa sasa hivi Zari kiumri ana miaka 43 hivi, lakini Zari tangu aachane na Diamond Platnumz mwaka 2018, watu wengi wanahisi labda pengine Zari ni kama ameharibika kisaikolojia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo Zari anavifanya hata mtoto ambaye amemaliza form 6 au mtoto ambaye anasoma chuo sasa hivi hawezi kabisa kuvifanya hivi vitu ambavyo Zari anavifanya. Na ambaye zaidi Zari sasa hivi ana familia yake kubwa kabisa, ana watoto wakubwa, na hawa watoto wengine wanaingia Instagram, Snapchat, wanakutana na video mbalimbali zinazomuonyesha Zari akiwa katika maeneo ya faragha kabisa na mpenzi wake, wanapiga story mbili tatu. Watu wengi wanasema Zari hapa itabidi ujirekebishe. Lakini pia Zari anafuatiliwa na Watanzania, anafuatiliwa na viongozi mbalimbali, lakini pia kuna baadhi ya watu wenye heshima zao kabisa wanamfuatilia Zari kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu ni kioo cha jamii. Lakini leo hii unahisi labda pengine kuna vitu viwili vitatu ambavyo utajifunza kutoka kwa Zari. Unaingia kwenye Snapchat au Instagram, unakutana na video za hii namna za Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake wanafanya mambo ya kitoto kabisa. Watu wengi wanasema Zari hapa itabidi ajirekebishe. Aige mfano kwa Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa Mobetto hata siku moja hajawahi kuposti video ya faragha akiwa na mpenzi wake. Asilimia kubwa pia ya ma-ex wa msanii Diamond Platnumz wote hawa, hauwezi hata siku moja ukamkuta Tanasha Donna akiwa anamuonyesha mpenzi wake namna hii na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hapa Zari amefeli big time na itabidi atafute mtu ambaye pengine ataweza kumshauri namna gani ambayo ataweza kuhandle na kutumia mitandao ya kijamii ili aweze kuleta ile positive impact. Na vitu hivi ambavyo Zari anafanya sasa hivi, watu wengi wanasema Zari itabidi ubadilike, kwa sababu huyu mwanaume bado ni kijana na anaweza siku moja kuache na ukaanza kujutia kwa nini uliweka hadharani vitu kama hivi, ambavyo pengine vitu kama hivi ilibidi viwe siri yenu nyie wapenda nao. Hili ni jambo ambalo kikweli kabisa hakuna hata mmoja ambaye amelifurahia, na watu wengi wanasema hapa Zari itabidi abadilike kwa sababu huyu mwanaume pengine anaweza akamwacha muda wote. Na ukitazama historia ya Shakibu, ni mtu ambaye pengine zamani alikuwa ni mtu ambaye anadate wanawake mbalimbali. Hivyo hapa watu wengi wanahisi labda pengine amekaa kwa ajili tu ya pesa, na Zari akipata shida yoyote, huyu jamaa anaweza kuondoka muda wowote. Hivyo watu wengi wanasema Zari itabidi kabla ya kuposti video yoyote ichunguze kwanza na ujiulize kwamba video hii itapokelewaje na mashabiki zangu na vitu kama hivyo. Hivyo video hii haijafurahisha watu wengi sana, na watu wengi wanasema hapa Zari amefeli big time. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja, na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu, na una mawazo gani kuhusiana na hizi video ambazo Zari amekuwa akiziposti recently kupitia Instagram pamoja na Snapchat bila ya kujali watu watazipokeaje video hizi hapa. Basi tukutane hapo chini na andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.